Ah, mwanangu mimi nipo mwanangu, nimerudi yani. Nimerudi kutoka South Africa hapa. Sijua mambo ya kurudisha rudisha hapa. Dada samani. Sister, samani kidogo nakuomba.
Kwema.
Nakuomba samani kidogo.
Nakusikia.
Samani. Sasa ji, kama ulivyosikia bana, ndo tumerudishwa hapa wa South Africa, hatutaki wageni, lakini nimeacha hela zangu nyingi sana pale. Nilikuwa nimewekeza, lakini usijali, nimechukua nyumba kubwa sana huku naishi huku nipo Dar es Salaam.
Unanisikiliza mimi au uko busy na simu yako nyingine?
Okay, poa poa, samani kidogo. Ji, nakupigia?
Mbona umenisimamisha hapa?
Okay, sister, samani nisiongee sana. Unajua huyu ni mtu wa maana pia. Samani dadangu. Mimi naitwa Buse. Ya, nilikuwa South Africa. Kama umesikia ile sakata la South Africa kuturudisha rudisha wageni nini? Kwa na mimi ni mmoja wa watu ambao nimerudi, nilikuwa nimewekeza sana kule. Pia hata hapa nimewekeza. Kuna nyumba moja nimechukua hapa mbele ni kubwa sana.
Hongera.
Niko mwenyewe in short. Sina mtu kabisa.
Kwa hiyo
Ya, shida yangu mpaka kusimamisha hapa nilikuwa natafuta mtu wa kunipa company.
kampani ya aje labda.
Yani company kwa sababu kwenye huu mtaa mimi ni mgeni. Yani unanizungusha zungusha mtaani ujue kama hapa sijui kwa mjumbe ni wapi, sijui kwa mwenyekiti ni wapi. Kwa hiyo ukinizungusha nikaujua mtaa pia nikazunguka kidogo tu, unanizungusha zungusha.
Kwa hiyo umenisimamisha ili uniambie upuzi wako.
Uka subiri samani kidogo dadangu, hujanisikiza, niache tu nisikize afu tuendelee.
Basi ongea haraka haraka maana unanipotezea muda.
In short mimi nahitaji company, yani hasa company yako, yani company yako wewe inakuwa ni nzuri sana ukinipa company kwenye huu mtaa nikawa na rafiki kama wewe. Pia saa hizi unaweza tukaenda pale ukapajua, kwa sababu na vitu vingi sana nimekuja navyo kutoka South Africa.
Kampani ya aje, nyoosha maelezo.
Company, you are girl, mi wewe, yani mimi na wewe, wewe mwanamke mimi mwanaume, kwa hiyo tukipeana company sio mbaya. Alafu usijali, mimi hata gharama za wewe muda wako na nini mimi nitakulipa, usijali.
Kwa hiyo umenisimamisha hapo kuniambia upuzi wako.
Samani kidogo dadangu, usiondoke, sikiza, nisikize basi, nisikilize, sijamaliza.
Nenda kwenye point, yani sijakuelewa.
Mimi nitakulipa, mimi nitakulipa. Wewe niambie kiasi gani, mimi nitakulipa. Mfano kama mimi kukulipa kama landi 200,000 hivi 300,000, kwa sababu nimetoka South Africa na pesa. Landi ni pesa ndogo sana kwa hapa ni kinani.
Sitaki kucheka. Kwa hiyo kukuzungusha tu unanilipa.
Hivi kukuzungusha tu na kulipa, unajua randi.
Unanipa shilingi ngapi?
Yaani kulipa randi ya 200,000 ni nyingi sana. Kwa hapa Tanzania utaenjoy sana.
Umesema mitaa gani na mitaa gani?
Yaani mitaa hii ukanizungusha kwa mjumbe. Hasa kwa sasa hivi tukitoka hapa tukaenda nyumbani ukapajua nilipofikia, ili hata kama unanizungusha kwa sababu wewe ni mwenyeji, ukiwa unanizungusha nikipata tatizo lolote unaweza ukajua unanipeleka wapi au ukajua mimi naishi wapi, kwa sababu huwezi kuzunguka na mtu hujui anaishi wapi cha kwanza.
Kwa hiyo nazunguka mimi wewe na mjumbe au sijakuelewa bado au naenda mimi na wewe kwako?
No, yani sasa hivi tunaanza mimi na wewe tunaenda nyumbani, unapajua ninapoishi, enzeni nakupa kabisa hiyo pesa.
Okay. Au upo serious wewe?
Subiri samani, nakupa hiyo pesa.
Sasa kwa nini tunaenda kwako?
200,000 ya kutosha?
Hainitoshi. Kwa nini tunaenda kwako yani?
300,000. Ya, ni pesa ni nzuri sana, ni kwangu mimi nakupa pesa, usijali, tukifika kwangu.
Hatufanyi chochote.
Hatufanyi chochote yani.
Nipe kwanza.
Ndio tuna nyumbani nakupa.
Ah, nipe hapa kabla sijatoka. Naacha hapa mambo yangu na kupeleka wewe. Nipe kabisa niwe na uhakika.
Hem kwanza, dadangu nisikilize kwanza.
Nini?
Unajua wewe ni mwanamke mrembo.
Hata kama toa hela kwanza. Toa hela twende.
Nisikize kwanza sasa. Yaani short sio kwamba ni shida.
Nikusikize nini?
Hem, sogea kwanza mara moja, samani kidogo. Alafu hatujajuana majina. Unaitwa nani vile?
Naitwa Jenini.
Jenini. Wewe ni mrembo lakini sasa
Asante. Nipe hela kwanza bwana, nakosa
basi hebu andika namba hapa tukiwa tunaenda huku na kutumia.
namba bila hela. Wewe naye wa zamani.
Pesa ipo.
Hebu nenda.
Njoo, njoo andika namba. Unasikia dadangu? Njoo.
Nimekwambia toa hela.
Andika namba yako nikutumie. Sitembei na cash. You know?
Na nenda kwenye menu.
I don't want to cash man. Sina cash manze. Andika namba yako kabisa.
Ah ah. Basi.
Sasa kwenye menu.
Yaani hoja ya kwenda maana naona huku mbele kuna mikosi.
Dadangu sikia basi kwanza.
Hapana.
Ona, ona nisikize kwanza basi, relax.
Hauko serious.
Relax, sikia.
Toa hela tufanye kazi.
Sikia. Sikia.
Toa hela tufanye kazi.
Relax. Relax. Wewe ni mwanamke mrembo lakini nashangaa. Njoo kwanza basi, ona.
Kama kwani
Ona nisikize kwanza. Sikiliza kwanza. Sikia, afu dadangu pale nimeona kuna watu walikuwa wanamkaba mtu. Usiende. Ila ana kinyashi.